Hapa hivi kuna hiki choo hiki cha hapa nje, cha hapa ndani tunatumia mimi na wewe, cha kule nje kuna mpangaji mwingine mkaka. Kwa atakuwa anajitegemea mwenyewe.
Ah. Kwa hiyo hiki choo hapa tunatumia mimi na wewe.
Tutakuwa tunatumia mimi na wewe.
Ule kule ana choo chake ndani kwake.
Ana choo chake.
Yaani mpaka raha. Kwanza nimefurahi.
Karibu sana.
Unajua huu mtaa umepoa mpaka raha. Huko nilikotoka shoga yangu. Yaani ni heka heka mwanzo mwisho. Mara leo kelele watu kuibiana, yaani unajua uswahilini fungu.
Ah. Jamani, Uswahilini.
Yaani bora hata kupa vipoa poa kidogo hata ukienda mbali una amani na moyo.
Ndio hivyo, kimtaa chetu hichi kimepoa, hatuna hata shida. Tumeshajizoelea wenyewe, tunaendelea kuishi tu. Nguni, umetoka umelala wapi jana?
Ungeniacha nikapumzika.
Ukapumzika. Hivi Laxy, kwa nini unapenda kuniumiza kichwa changu? Wewe ni mwanaume wa aina gani lakini? Hujalala nyumbani na kupigia simu yako upatikani. Shida nini? Kwa nini unapenda kunitesa?
Yaani hapa ningelala kwanza.
Ungelala kwanza kuhusiana na nini? Ulifanya kazi gani mpaka inakufanya wewe saa hizi usiku unanuka maarufu ya ajabu, sio hujapiga mswaki, unasinzia kama pono. Yaani mwanaume hata sioni nilikupendea nini? Maisha huna, cha mkunga kujikuna kutoka unga ngwangwa. Shida nini?
Yaani mimi sijui nimeoa redio, sijui nimeoa
Some wa redio, si niliambia kwamba mwa redio unanikosea. Kila siku mimi nitaongea na nitazidi kuongea humu ndani. Kwa nini unapenda kunifanyia vituko?
niache nikapumzike kwanza.
Laxy, unachokifanya nikija kukijua Laxy. Laxy, unachokifanya nikija kukijua. Moto wangu unajua tilipu hii sikuachi salama. Yaani afe kipa afe beki. Tilipu hii sikuachi salama. Endelea. Nenda na mambo yako. Kaendelea na mambo yako. Pumbavu mkubwa wewe.
Sio shida zangu.
Nyanyuka usiniambie sio shida zako mbwa wewe.
Amka na mkono mwepesi wewe utafikiri.
Ndio hivyo na mpango kaa paka. Nione. Nimechoka maisha hayo, nimechoka.
Sitaki makelele kuna.
Nitaka niadhirike nani?
Hodi.
Hey, Shosti, karibu.
Poa. Shoga yangu.
Karibu shoga, nimechoka. Nimemaliza yale mamboga mboga leo. Hoi.
Nimefurahi.
Mlango funga, mimi sipendaki kuwataka hivi kwa sababu gani? Kuna kelele, yani pazia linakujaga vu, linang'oka mapazia yetu tena.
Yaani shoga yangu hapa nilipo nimechoka.
Pole jamani, kazi.
Kama nimetoka kulimishwa eka 100.
Pole, kwanza pole na kazi shoga yangu.
Asante shoga yangu. Kwanza hapa nimekuja na shida.
Ndio.
Nikufuata kama mwanamke mwenzangu nisaidie sasa. Yaani jana walikuja watu kule kazini. Wakatupa ofa. Shoga yangu tulikunywa, tulikunywa mpaka nikazima.
We. Usiniambie.
Shoga yangu nimekuja kuamka asubuhi nipo guest.
Eh? Wewe. Mbona kama sikusikii vizuri kama nakusikia?
Yaani nimeamka asubuhi nipo guest.
Ofa hizo.
Sijui niliingiaje. Bwana kanichakaza, kanigaragaza. Yaani nimeamka hoi, mwili wote umechoka. Yaani alichonifanya ule bwana sitaka nimsahau.
Shoga yangu pole, sasa unamjua?
Nimeamka nimeshtuka asubuhi, sina ndo nataka kuondoka.
Eh.
Nikambana. Anipe hela. Hana hata 100. Ikabidi shoga yangu nifanyaje?
Makubwa.
Nimnyang'anye simu. Akaniambia akipata hela atafanyaje? Atakuja kuichukua.
Hapo shoga yangu ulifanya la maana.
Sawa.
Nikakuja shoga yangu mzembe. Kumbe naye legend.
La maana wapi shoga yangu?
Ehe.
Basi hapa mimi nina shida.
Nikusaidie nini sasa mimi kwanza?
Umeona hii simu? Simu niliofanyaje? Niliochukua kwake. Sasa mimi nilikuwa na shida shilingi 10,000 tu nikanunue pitu. Maana shoga yangu hapa nipo sielewi. Mimi nikipata 10,000 wakija kuchukua nitakuja kuchukua.
Yaani mwenye simu hii ndo anakufirigisa.
Usiku mzima. Shoga yangu yaani unajua sitaka nimsahau kwenye maisha yangu.
Mwenye hii simu.
Mwenye hiyo simu shoga yangu fanya tu nisaidie shilingi 10,000 nikanunue pitu nimeze. Akija kunipa hiyo hela nikuletee nije nichukue simu ya watu.
We mbwa! We mbwa!
Unamwita nani kwani?
Nisubiri 10,000, nataka nikupe 10,000 kanunue vitu. Mbwa!
Oa, imekuwaje tena huko?
Naomba njoo. Wewe jana uliniambia umeenda wapi na simu yako haipatikani. Simu iko wapi?
Mbona sasa mambo tena nani? Wewe umekujaje huku na wewe tena mbona unakuja kuleta gwamvu gwamvu nyumbani bwana?
Amekujaje? Ninavyoongea naomba unijibu sasa hivi, unanifahamu vizuri. Yaani nakuamshia popo sasa hivi.
Hey, umekujaje huku umefikaje?
Kwani hapa ndo kwako?
Hebu leta hiyo simu kwanza.
Aleta simu iko wapi? Simu ya hapa. Yaani wewe mwenda wazimu, wewe mwenda wazimu.
Vuruga mambo wewe mvurugaji. Hija.
Wewe naomba uniambie ilikuwaje? Alafu mimi ukanifanya mtoto mdogo unanidanganya.
Sasa
Ilikuwaje wewe kawa ya pili na jana kawa tatu?
taratibu wewe bwana, huyu bwana
Usininyamazishe kelele, nyamazishe. Ilikuwaje? Nataka hapo maelezo kujitosheleza, ilikuwaje?
upepo ulinipitia bwana.
Upepo ulikupitia? Unajitoa ufahamu wewe? Unajitoa ufahamu eh?
Sasa huyu
Shoga, nisikize kwa makini. Huyu mimi ni mume wangu. Tena ni mume wangu wa ndoa.
watu wako nje.
Acha nijaze watu mpumbavu mkubwa wewe. Mwanaume malaya wewe kumbe.
Nimekuja na watu wanataka.
Nilienda kazini, nilienda huku, ukafika mpaka baa, wewe ndio ukaenda kwa watu ofa, mpaka hela zikaisha unanijia. Mimi na kazi ya kumwagiza matembele kila siku nalisha matembele kama mbuzi.
Yaani mimi hapa
Sijawahi kula nyama mwanani, sijawahi kula dagaa, basi nile hata dagaa au uyoga, maana uyoga na nyama ziko sasa. Mimi nakula matembele kila siku, wewe unaenda kutia watu ofa.
mimi na usingizi naenda kulala bwana.
Nakwambia sogea huko. Sogea kuna kuko naongea tutakulia nje, sogea kuna kuko naongea. Shoga yangu kunifanyia hivi.
Shoga yangu mimi sikujua kama ndo mume wako.
Yalinipanda.